Sikia
Sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
Unasikia
Sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
Unimulikiwe,
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana
akimulika, nimulikiwe,
nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Unimulikiwe,
Nimulikiwe, naona maajabu
Bwana akimulika, nimulikiwe, nimulikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyeita dada yule na ndugu yule na kijana yule, ulimwita ili umhesabie haki, umtukuze. Lakini angalia Bwana, moyo wake umeondolewa na shetani kupendezwa na sheria yako. Moyo wake shetani ameufanya usipendezwe na sheria yako. Haki imeondoka moyoni mwake, amejaa kufurahia ya duniani himu. Ndio maana umeshindwa kufanya kazi na kijana yule na mzee yule na msichana yule na mama yule, na wewe wataka ujitukuze katika maisha ya watu wako Bwana, lakini angalia mioyo yao imeondolewa kufurahia sheria yako. Dunia ndio wameifanya kuwa muhimu, na wewe washindwa kufanya kazi katikati ya watu kama hao ambao mashauri yao ni ya mataifa, wanakaa katika mashauri ya wakosaji wenye ugomvi. Bwana, ponya mioyo ya watu wako, ukawaregeshee kufurahia sheria yako kama mwanzo wa wokovu wako Bwana, maana sivyo walivyoanza. Waliona baraka, wakaona amani, maana mioyo yao ilikuwa imejaa furaha na sheria yako, furaha na sheria yako Bwana. Lakini wakafika mahali wakakosa furaha hiyo, ikawaondokea. Leo dunia ndio wanaiona muhimu kuliko sheria yako Bwana, na ni wewe uliyewachagua ukawaita ili wahesabie haki, uwatukuze. Regesha ndani ya moyo wa kila mmoja kuwa na moyo ambao furaha yake ni sheria yako, ili Bwana ukaweze kujidhihirisha maishani mwako, maana wewe huna upendeleo, wewe huna upendeleo, unapendelea wakaao katika sheria zako. Asante Baba kutenda, asante kutimiza, kuondoa kila furaha ya dunia kwa ndugu yule, kwa mzee yule, kwa mama yule, kwa kijana yule, kwa msichana yule ambaye amenaswa na furaha ya duniani ndiyo ambayo iko moyoni mwake, na wewe ulimwita ili ujitukuze maishani mwake. Kaponye moyo huo ambao shauri la dunia ndiyo furaha yake, ukamjalie kila mmoja kufurahia sheria yako, sheria yako moyo wake uwe ndio furaha yake. Ni jioni ni asubuhi, awe na furaha ya kupanda mbegu, kutii sauti yako, maana baraka zako zaja kwa atendaye. Sante Bwana kutimiza kutenda. Ninaamini Bwana Yesu, kila furaha ya dunia hii, kila furaha ya dunia hii waenda kuiondoa ndani ya ndugu yule, ukampe Bwana kupendezwa na haki, kupendezwa na sheria zako, awe mkubwa awe mdogo, ulimwitia baraka na amani. Aliye hapa aliye nje, Bwana moyo wake uumbike kufurahia sheria yako kama Yusufu alivyofurahia sheria yako hata kule ugenini utumwani. Hakukutenda dhambi Bwana, aliikimbia dhambi, maana sheria yako ilikuwa ndani ya moyo wake, imeandikwa humo. Bwana, asante kutimiza hilo, asante kutimiza hilo kwa wana wetu, kwa vijana wetu, kwa wasichana wetu, kwa wazee, kwa wamama. Furaha ya sheria yako iwe ndani ya mioyo yao. Bwana, asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, hukuitwa kukaa katika giza.
Beloved, who is loved by the Lord Jesus, you are not called to stay in darkness.
Mungu anataka akuinue.
God wants to exalt you.
Angalia ndugu yule akatimiza sheria ya Mungu isemayo saidia wanyonge, akatii sauti ya Mungu kusaidia ndugu yule.
Look at that brother. He fulfilled the law of God that says help the weak. He obeyed the voice of God, helping that brother.
Kumbe kesho Mungu atamfanikisha.
Yet the following day, God will prosper him.
Leo ana chombo ambacho angekinunua, hata mawazo yake hakuwa nayo.
Today, he has a vessel that he could not have bought. He never thought of buying a car.
Yeye alikuwa anawaza tu
He was just thinking,
Mungu amfungulie milango ajenge nyumba.
God to open ways for him to construct a house.
Kumbe Mungu anamwazia gari, na njia ni ya jioni apande mbegu.
Yet God is thinking a vehicle for him. And the way in the evening to sow the seed, that brother, for so much gratitude, when he prospered, he remembered, I was in a very inferior state.
Ndugu yule kwa shukurani nyingi alipofanikiwa akakumbuka, mimi nilikuwa hali ya unyonge, lakini ndugu yule kule Mombasa akanifanyia tendo la hisani kubwa sana.
But that brother in Mombasa did something very great to me.
Mungu akamwagiza
God commanded him,
mnunulie gari, na leo analo.
buy a car for him. And today he has a car with him.
Si kama yeye ni pastor, ni ndugu tu raia kama wewe.
Not that he's a preacher. He's just a casual brother like you.
Je, wewe hujatumwa na Mungu?
Haven't you been sent by God?
Wakati ndio umesongwa na mambo yako, na sauti ya Mungu ije, tenda hili, fanya hili.
At a time you are surrounded by issues and the voice of God to come. Do this. Okay, do all this.
Mwambie Bwana, nipe uwezo moyoni mwangu wa kutii agizo lako.
Tell the Lord, give me the power in my heart to obey your command.
Nipe uwezo moyoni mwangu, moyo wangu uwe ule uwekao sheria yako, na uniwezeshe Bwana kuwa mtendaji wa neno lako.
Give me the power in my heart, my heart to be abiding in your laws. And enable me, Lord, to be the doer of your word.
Unipe moyo, uniumbie moyo ufurahiao sheria yako Bwana,
Give me the heart, create a heart in me to delight in your laws.
ufurahiao sheria yako Bwana.
That delights in your law.
Tena unipe uwezo wa kuwa mtendaji, kuwa mtendaji, maana wewe Mungu unaonekana mahali neno lako limetekelezwa, hapo ndipo unaonekana.
Again, give me the power to be the doer. Be the doer. Because you, God, you are saying, where your heart is fulfilled, that's where you are seen.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana, Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, angalia ndugu hawa Bwana ambao shetani amewaondolea furaha ya sheria yako. Dunia wameiona muhimu mno kuliko furaha yako, nawe unashindwa kujidhihirisha maishani mwao, unashindwa Bwana kujidhihirisha maishani mwao, unashindwa Bwana kujidhihirisha maishani mwao. Asante Mungu Baba wa mwanzilishi, kainue ndani ya kila Bwana, umulike Baba, moyo wake uwe ule unaofurahia sheria yako, moyo wake Bwana uwe moyo wa kufurahia sheria yako, upendezwao na sheria yako.
Soma mwenyewe Zaburi ile moja.
Read on your own. Psalm.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio,
Blessed is that one who doesn't go by the counsel of the ungodly,
asiyekaa barazani pa mwenye mizaha,
who doesn't sit in the sitting of the scornful, but the law of God is what pleases him.
bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto.
That one shall be like a tree planted by the river banks.
Jani la mti kama huo kukauka si rahisi.
A leaf of such a tree won't dry up.
Hata ulione limenyauka
You see it withering,
na uko kando kando ya mto.
and it is by the river banks.
Haleluya, si rahisi.
Hallelujah. It's not easy.
Na anasema kila alitendalo itafanikiwa.
And he says, whatever he does shall prosper.
Haleluya, kila alitendalo itafanikiwa.
Hallelujah. Whatever he does shall prosper.
Nani atainuka asipende? Na ni Mungu ndiye amesema ufanikiwe.
Who will rise up and oppose it? It's God who has commanded that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respect of persons.
Hata waenda katika njia zisizo haki, tena abariki hivyo.
Okay, you are going through an unrighteous way, then he blesses you the same.
Mara umekaa kwa ugomvi, kwa uongo, tena abariki hivyo.
At times in wrangle, then he blesses you. It won't happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hatuwezi kujiumba wenyewe.
And we can't create ourselves.
Tukiomba namna hiyo, tunaamini mioyo imeumbika kukaa kwa sheria ya Bwana.
Whenever we pray that way, we believe the hands are created to abide in the law.
Bado kutia matendo sasa.
We have to put into action.
Na Bwana Mungu wa baba missionary
The Lord God of our father missionary, of Abraham, Isaac, and Jacob, we were never called to perdition.
wa Abraham, wa Isaka na Jacobo, hatukuitwa kupotea, tuliitwa ili Mungu ajidhihirishe ndani,
We were called for God to show up in our lives.
na atafanya kwa jina lake.
And He'll make it happen.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Tunamsihi ndugu mmoja tena atufungie ibada kwa maombi.
We ask one brother to close with a prayer.
Kwa ajili ya upendo wako wa pekee ambaye umetuajalia Baba takatifu wa mbingu na nchi na kila kitu kilichomo. Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako, kwa jinsi vile ambavyo tulikualika katika mkutano huu kimtumia mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya kwamba Bwana hakika tumeona mkono wako, tumeona fadhili zako na rehema zako na neema zako ambazo Bwana zimeweza kushuka katika siku ya leo kwa njia ya mtumishi wako Bwana. Ama kwa kweli Bwana umempa mtumishi wako kunena jinsi vile ambavyo inatakikana sisi Bwana tukapate kuenenda ili tukapate kukutana na mema yetu. Hakika Bwana umemtumia mtumishi wako vilivyo, na vinasema ni asante kwa ajili ya upendo wako wa pekee. Nakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi katika mtumishi wako kwa jinsi vile ambavyo Bwana hakika tumeona mkono wako Bwana. Umeona jinsi vile ambavyo Bwana tumekutafuta wewe, lakini tulikuwa hatukuoni katika ndani ya maisha yetu. Lakini hakika Bwana umezungumza ya kwamba hakika Bwana ni kwa ajili ya zile sehemu ambazo tumekaa hatuwezi kuona utukufu wako. Basi tusaidie mwana wa Mungu kuenenda kama vile ambavyo neno lako limesema. Tuajalie uwezo na nguvu mwana wa Mungu, maana sisi wenyewe hatuwezi. Tunahitaji utukufu wako katika ndani ya maisha yetu, lakini tutauonaje utukufu wako tusipoenenda katika njia zako? Ee Mungu, tusaidie basi, tunanyenyekea chini ya miguu yako kama mtumishi wako jinsi vile ambavyo umemsaidia. Ee Baba, tusaidie ee Mungu, tuwezeshe ee Baba, tusiangamie tukapotea, hali mtumishi wako msimamisha kuzungumza neno la utakatifu. Ee Mungu, tusaidie tusipotee, tusiangamie na hali Bwana hakika umetusimamishia mtumishi wako katikati yetu. Ee Baba, tusaidie, tutie nguvu ili tuenende kama mapenzi yako yapendavyo. Tutie nguvu Bwana, tutoke barazani pa wenye mizaha, na Bwana tuajalie nguvu takuweza kuenenda katika njia za ambao si wakosaji bali wenye haki. Ee Mungu, tusaidie, tutie nguvu. Mwana mtakatifu Bwana kufa msalabani ilikuwa si bure, ilikuwa ni kwa ajili yetu tupate kukombolewa. Basi mwana wa Mungu, kifo chako siwe ni bure, bali Bwana kiwe cha thamani na kumsimamisha mtumishi wako, kumpa maneno, kuzungumza kwa ukweli na kwa haki na kwa njia ya ufasaha na kila hali. Ee Mungu, tusaidie tuenende kama mtumishi wako ulivyompa katika siku ya leo. Mwana wa Mungu, umetuleta mahali hapa Bwana na umetuajalia kusikia na kupokea kutoka kwako. Mwana wa Mungu, tuendapo kufumkana toka mahali hapa Bwana, aliye mdogo kuliko mkubwa kuliko mdogo, mwana wa Mungu Bwana ukapate kutufumua kwa amani. Najua Bwana umetuleta kwa amani kutoka sehemu za mbalimbali. Ee Mungu, tusaidie kutoka mahali hapa Bwana kuenenda kwa amani katika kila sehemu ambazo tunaenda.
Nasafiri kwa njia ya miguu, mwana wa Mungu tembea pamoja nao. Safiri kwa njia ya magari na mapikipiki na kila sehemu ya usafiri, mwana wa Mungu ukapate kuwa pamoja nao waendako. Wametoka kwa amani, wakapate kukutana na mwana wa amani waendako. Ee Mungu, sante mwana wa Mungu liye juu kwa ajili ya upendo wako pekee. Tumia mtumishi wako. Haya yote hatungeyapata na kuyaona, lakini ulimsimamisha mtumishi wako mzee Elisha, na ndio sababu Bwana umetupa neno hili la utakaso. Mwana wa Mungu, saidia familia hiyo, usiache kuliko mdogo kuliko mkubwa. Ee Mungu, usiwapungukie mtumishi wako ambaye umempa kunena kwa ujasiri, usimpungukie yeye pamoja na familia yake. Saidia yeye, ni mwanadamu na mahitaji yaliyo mengi pamoja na familia yake. Simwache Mungu, saidie, mtie nguvu kwa ajili ya sisi wote tukapate amani kutoka kwako. Nashukuru mwana wa Mungu letu, nikijua hakika Bwana haya yote Bwana umesikia. Naamini Bwana utatufumua kwa amani, nguvu zako zitatembea pamoja nasi. Tupe kutafakari maneno yako ya uzima na amani. Ee Mungu, tukapate kuona wema wako, usitupungukie katika ndani ya maisha yetu. Nashukuru nikiamini umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda na kutimiza hiyo ni ahadi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Asante.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.
Iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, inaponya injili yo, inaponya injili ya Yesu, inaponya injili yo, inaponya injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, inaokoa injili yo, inaokoa injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, ya.
Weka vigelegele kwa Yesu. Makofi, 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 makofi. Vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Peperusha mikono juu, peperusha mikono juu. Iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Oh, iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Oh, ndio maana,
Ndio maana tunasema
ndio maana,
ndio maana tunasema
oh, ndio
Iende wapi injili yo? Iende mbele injili ya Yesu. Iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Iende wapi injili yo? Iende mbele injili ya Yesu. Yaokoa injili yo. Yaokoa injili ya Yesu. Yatakasa injili yo. Yatakasa injili ya Yesu. Yabariki injili yo. Yabariki injili ya Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua. Eyawe, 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 eyawe.
Cheza, cheza, cheza. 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 Bariki, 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 bariki. Inua, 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 inua. Zunguka, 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 zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka, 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 zunguka. Piga vigelegele kwa Yesu. Peperusha bendera yako juu, peperusha bendera yako juu. Haya, ruka, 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 ruka. Wewe ruka, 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 ruka. Ruka. Haya, kila mtu kuruka, kuruka, ruka, ruka. Ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, twende. Ruka, ruka. Haya, ruka, ruka, ruka. Ruka, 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 ruka. Twende namna hii, twende. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Nduru, nduru, nduru kwa Yesu, nduru kwa Yesu. Hey.